Kila mwananchi aweke alama tarehe 29 saa 12 asubuhi, kila Mtanzania at the same time, toka nje, toka nje, nenda kwenye barabara kuu, kila mtu. Nawaambieni jeshi lenu lipo tayari. Jeshi lenu lipo tayari, but lazima nyinyi muonyeshe na nyinyi mko tayari. Mimi sijui nawaambieni vipi ndugu zangu. Wanajeshi wenu wamejitoa, kina Captain Tesha wamerisk uhai wao, wamejitoa kufanya hii kazi. Like, hawawezi wengine wakajitoa kufanya walichofanya Captain Tesha, kwa sababu watapunguza nguvu ya kuwasaidia tarehe 29 wakishajulikana sasa hivi. So naambana nawaambia na wainsist, jamani, mnashinda Watanzania tarehe 29, mnashinda, mnawaondoa hao. Ndugu zangu, mna jeshi nyinyi. Sijui nawaeleze nini. Mnashinda, msimsikilize mtu yoyote anayewatoeni moyo sasa hivi, anaowaambia, anayewapitishia vifaru. Hawa wanaoendesha hivyo vifaru wako na nyie. Trust me, tarehe 29 mtaona maajabu. Tokeni, tokeni saa 12, tokeni. Hawawezi kuua nchi nzima, hawawezi kufunga nchi nzima, hawawezi. Cha msingi ni kila mtu, kila mtu nchi nzima, saa 12 wote mwe barabarani. Naambieni masaa mawili Samia hayupo. Kila mtu akitoka ndani. Lakini mkileta uoga wa kisenge, ndugu zangu, msipofanikiwa tarehe 29 mmekwisha. Nchi imekwisha, mmekwisha ndugu zangu, mmekwisha. Rasilimali zote zinaondoka, wanyama wote wanaondoka, matanzanite yataondoka, malithium yataondoka, makaa mawe yataondoka, kila kitu kitaondoka. Mtabaki tu hapa kulipa makodi, kulipa matozo, ili watu waendelee kununua ma Rolls Royce. Ndugu zangu, tarehe 29 nchi inakombolewa hii, believe.